Na akaanza kusema yeye anataka kufanya na mimi kazi, anataka kufanya na mimi kazi kwa mambo ya BBI. Naona ni document mzuri. Nikasema sawa. Nikamwambia tutakuwa tuna launch BBI, uje kule Bukhungu Stadium. Na wakaja hapo na akaomba nafasi ya kuongea, na yeye mwenyewe akaongea na akasema yeye sasa naunga mkono BBI, tuko pamoja na Oparanya, mimi niko na wewe, tunataka tuunge mkono uende juu. Nikasema sawa. Na akasema anataka aje Nairobi, anataka kukutana na baba. Nikasema siku hiyo unasema utakuwa Nairobi, pia mimi nitakuwa Nairobi. Na siku hiyo nilipofika Nairobi, alinipigia simu akasema ako tayari kwenda kuona baba. Nikasema wewe unajua ofisi yake, wewe si mgeni hapa Nairobi, wewe enda tu uone baba, nimwambie nilikuwa na yeye. Akasema hapana, mimi nataka uwe hapo. Nikasema mimi niko kwa mkutano bwana. Lakini akasema haya, wacha niende. Akaenda huko mwenyewe. Sasa hii story ya kusema ati mimi alikuja kwa ofisi yangu hakujua Raila ako hapo, na shangaa. Na Mungu amsamehe. Na ile rosaro yake anatembea nayo. Akasema anataka sasa aone rais kwa haya mambo, kuonyesha amekuja kwa mambo ya bibi. Nikasema sina shida. Ijumaa tarehe 4 Disemba tuko na meeting na rais kwa mambo ya Council of Governors, uje hapa. Akakuja mwenyewe, nilimpata kule, wamemzuia kwa sababu hana kadi. Nikamwambia wewe ingia kwa hii gari useme uko na mimi, ndio nikamuingiza. Unajua watu wakisema mambo nashangaa sana. Basi tukaenda kule ndani. Bahati mbaya rais alimaliza ile sherehe na akaenda kwa haraka. Nikamwambia tuna huyu mjamaa alikuwa anataka kuona, akasema wewe organize umlete kule State House ndio tusikize mambo yake kule na nafasi. Nikamwambia hivyo na yeye aliona nikiongea na rais na akaenda. Baada ya siku mbili alinipigia simu anasema anaenda kuona naibu wa rais kule kwake, hata amenimuita. Nikasema sawa sawa, ni deputy president, kama amekuita wewe enda umuone, lakini yale mtaongea unipikie uniambie mmeongea nini. Kufika saa hii hajanipigia. Ndio nilimuona kwa runinga anasema ati mimi nilimtanganya, sijui madawa, sijui nini. Jameni, mmesikia story? Nataka awe hapa alafu niseme hiyo story. Na mimi sikuwa na haja na yeye,